Famously, our very own, the son of the soil. Karibu sana Spika Kingi:RUTO uweze kuzungumza. Maspika ni wawili lakini Kingi:RUTO ni mmoja.
Tutamwe, kwa nini tutamu? Tano tena kwa William Ruto, kamilishe miradi maendeleo, na wapwani wote twasema Ruto tena. Tutamwe, kwa nini tutamu? Tutamwe, kwa nini tutamu? Tano tena kwa William Ruto, kamilishe miradi maendeleo, na wapwani wote twasema Ruto tena.
Asante sana DJ. Shukran. Asante, asante sana DJ. Asanteni sana kina mama, turudi ngoma baadaye. Msikize uhondo alafu ngoma baadaye, si ndio? Kina mama hivyo hivyo ya. Mombasa oye! Viongozi wa mashinani wa Mombasa. Mimi nataka nianze kusema kwamba mkutano huu wa leo si mkutano wa kawaida. Na mkutano huu si mkutano wa siasa. Na ndio maana mtaona watu wa ngao, utaona machifu wetu wako hapa, wazee wetu wa mitaa wako hapa, administration yote ya serikali iko hapa, kwa sababu mkutano huu si mkutano wa siasa, bali ni mkutano wa viongozi wa mashinani wa Nyali kuja hapa kushauriana ili tujue tarehe 10 mwezi wa 8 Nyali hii, Mombasa hii, pwani hii itafanya nini tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Leo hii ilikuwa nije hapa na kakangu Waziri Mvurya, lakini yuko ziara ya nje kule London. Leo hii ilikuwa nije hapa na kakangu Waziri Joho, lakini wakati alipokuwa airport anaabiri ndege kuja Mombasa, akaitwa na rais wetu kule Ikulu kwa sababu ya kikazi, na ndio maana Waziri Joho hayuko nasi hapa hivi leo. Saa hii ametua Lamu, manake kesho pia tutamwaga vumbi kule Lamu. Kwa hivyo mchukue udhuru huo kwamba Waziri Mvurya na Waziri Joho japo hawako hapa, lakini maneno ambayo tutazungumza hapa wanayaunga mkono mia filmia. Viongozi wa mashinani, shida kubwa sisi wa pwani ambao saa zote inatukumba ni kitu kimoja kinaitwa hatuna mashauriano. Na kawaida nyumba isiyokuwa na mashauri, nyumba ile inayumba. Hakuna uchaguzi ambao umefika hapa pwani ambao Mtaita Taveta alikaa na Mkwale, akakaa na Mombasa, akakaa na Mkilifi, Mtana River na Mwamu. Uamuzi wetu ni kila kaunti inajibabanya naenda vile inataka. Mombasa itaenda kivyake, Kilifi itaenda kivyake, Taita Taveta itaenda kivyake, Kwale na Tana River hivyo hivyo. Lakini safari hii tumesema kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 ile kauli ambayo Taita Taveta itakata ndo kauli itakatwa hapa Mombasa, itakatwa Kwale, Tana River, Kilifi na Lamu. Tunataka sisi wa pwani tarehe 10 mwezi wa 8 tuwe na sauti moja. Tukisema tunaenda left, sote tunaenda. Tukisema tunaenda right, sote tunaenda. Na ndo maana kufanikisha jambo hilo ni muhimu nyumba ya mpwani ikae ifanye mashauri. Na ndiposa tumekuwa na kikao hivi leo. Mimi na gavana wenyu hapa na hawa wabunge wetu hatushindwi kujaza hii Khadija hii. Hatushindwi kuweka bonge la mkutano hapo Arali. Lakini tukasema kwamba ni muhimu mwanzo tuzungumze na viongozi wa mashinani, wa Nyali, wa Jomvu, wa Changamwe, wa Likoni na yale maeneo bunge mengine. Kwa hivyo nyinyi ambao mmekaa hapa mjue kwamba mumechujwa. Hii Nyali ina watu wengi sana, lakini tumewachagua nyinyi kwa ustadi mkubwa kama viongozi wa mashinani, Ili muje hapa tukijua wazi kwamba yale maneno ambayo tutazungumza hapa mtayapeleka kule nyumbani. Kwa hivyo mjichukulie ni watu muhimu sana. Kati ya zaidi 500,000 wakazi wa Nyali, mmechaguliwa nyinyi ambao mmekaa hapa. Mna umuhimu, hamna umuhimu? Kwa hivyo nawasihi viongozi wa mashinani wa eneo bunge la Nyali, ujumbe huu ambao viongozi wetu wametupatia usibaki hapa kiwanja cha Khadija. Mkitoka hapa muwe wa mabalozi ya kupeleka ujumbe huu. La pili, kumekuwa na porojo nyingi sana, porojo nyingi. Ukiingia kwa mitandao ni kama Mheshimiwa Ruto hana lolote analolifanya. Wanamkejeli, wanaweka porojo, uongo mwingi kwamba Mheshimiwa Ruto tangu apate hatamu ya uongozi hajafanya chochote. Mimi nataka niwaambie hivi viongozi wenzangu, hawa viongozi wote waliosimama na kuzungumza hapa, kila mtu amesema two term kwa Mheshimiwa William Ruto, si ndio? Ni tujiulize ni kwa nini tunasema two term. Manake lazima tuwe tuna sababu. Hatuwezi kuimba two term tu bila sababu. Na zile sababu ndizo zimefanya sisi tuje hapa ili tuzizungumze kibaga kiwaziwazi, ili ukienda kule mashinani uulizwe, mamake Khadija, mbona unasema two term kwa William Ruto? Unasema na sababu, na sababu yangu ni hii na hii na hii na hii. Kwa hivyo tuko hapa kuzungumza mambo ya two term, lakini ni kwa nini, ni sababu gani Mheshimiwa Ruto apatiwe kipindi cha pili? Gavana wetu amezungumza hapa akasema kura nyingi za Mombasa, na si Mombasa peke yake, pwani mzima, za urais hazikwenda kwa Mheshimiwa Ruto. Alipata kura lakini chache, nyingi zilienda kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake pahala pema peponi. Lakini maajabu, baada ya kumkataa Mheshimiwa William Ruto, wale wote ambao wako hapa na wanatazama runinga, ile siku William Ruto aliapishwa kama rais wetu, kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ile first order, ile amri ya kwanza baada ya kutia sahihi kile kiapo cha kuhudumu kama rais, ile amri ya kwanza alitoa akiwa pale pale kwa kiwanja pale Kasarani ni kwamba utendakazi wa bandari ya Mombasa uregeshwe hapa hapa Mombasa. Alifanya, hakufanya? Ngoja niwaambie ile athari ambayo ilikuwa imeletwa na Uhuru Kenyatta hapa. Wakati rais ni Uhuru Kenyatta, alitoa amri kama Rais Kenyatta, akasema kwamba utendakazi wote wa bandari ya Mombasa utoke Mombasa upelekwe Naivasha. Ikiwa wewe ni wa Mombasa na umeleta bidhaa zako kutoka nje, ikifika hapa port inachukuliwa juu kwa juu mpaka Naivasha. Utoke hapa ukafanye clearing and forwarding kule Naivasha. Hii Mombasa, kisiwa cha Mombasa kilikuwa magofu. Zile hoteli zote ambazo zilikuwa zinafana katika kisiwa cha Mombasa zote zilikufa. Si Polana, si Newcastle, si kitu gani, zote zilikufa, manake kulikuwa hakuna biashara. Wale mama mboga ambao walikuwa wanatoa mboga Kaloleni, wanatoa mboga upande wa Taita Taveta, wanaleta fagio zao, nazi zao katika kisiwa cha Mombasa, biashara zile zote zikasambaratika. Wale watoto wa pwani kutoka hapa Mombasa, Kilifi, Kwale, wapi, ambao walikuwa wameajiriwa hapa, wote wakapelekwa nyumbani. Mombasa ikawa inaanza kufifia kiuchumi. Aliyekuja komboa Mombasa kiuchumi si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hiyo ni sababu muhimu sana na ni sababu ya kwanza kwa nini sisi wa pwani tunamuenzi na kumuunga mkono Mheshimiwa Ruto. Sababu ya pili, kuanzia Vanga hadi Lamu, na gavana atakuwa shahidi, Hakuna mwezi utaisha hapa pwani pasipo watu wetu kuvunjiwa makazi yao, kwa sababu bwenyenye amekuja na anasema kwamba shamba ni yeye ndiye anamiliki ile shamba. Si Changamwe, si Kisauni, si Likoni, hakuna pahala hapa Mombasa ambao kuna shida ya uskwota. Na shida hii haikuanza juzi, ilianza jadi wakati Uhuru, wakati rais wetu ni Mzee Kenyatta, watu wa Mombasa walikuwa na shida ya ardhi. Akaja Moi, shida ya ardhi haikutatuliwa. Akaja Mwai Kibaki, shida ya ardhi haikutatuliwa. Akaja Uhuru Kenyatta, shida ya ardhi ya Mpwani haikutatuliwa. Lakini maajabu ni kwamba baada ya Mheshimiwa Ruto ametangazwa na ametawazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, alilivulia njuga hili jambo la ardhi hapo pwani. Kwa mara ya kwanza serikali imeweka pesa katika bajeti yake over 9 billion. Mwaka wa kifedha uliopita aliweka bilioni 5. Mwaka huu ameweka bilioni 9. Sababu ni mashamba ya mpwani inunuliwe, mtu wa Mombasa apate title deed yake, ili jina la uskwota tulizike katika kaburi la sahau, jambo ambalo halijafanywa kabisa na rais yoyote. Yatenda alikuja juzi pale Mama Ngina grounds, na watu wengi mlikuja pale kushuhudia historia ikiandikwa. Kwa mara ya kwanza serikali ya Kenya inatenga pesa ya kumlinda mkazi wa pwani. Jamaa, tuna sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Ruto? Hatuna. Tuna sababu? Hatuna. Sababu ya tatu, ukiangalia upande wa elimu, matokeo ya mitihani ya kitaifa ikitangazwa, kiwa nataka kujua pwani iko position gani, usianze juu, anza chini. Maana utaipata rahisi. Saa zote tuko chini mambo ya elimu. Na kitu ambacho kinachangia kudorora kwa elimu hapa nyumbani ni kwamba watoto wanapenda kusoma, lakini walimu wa serikali ni wachache. Utakuta shule hapo pwani ina watoto 2000, lakini ina walimu wawili peke yake ambao waliajiriwa na TSC. Walimu 20 wanalipwa na wazazi. Na kwa sababu pato la wazazi ni haba, walimu wale wanatoroka kwa sababu hawapati mishahara yao. Baada ya kwisha, mtoto wa mpwani hapati elimu bora, mitihani ikija anaanguka, wale wengine wanapita. Na William Ruto alipopata kilio hiki cha mpwani, ndani ya miaka 3 alifanya kitu ambacho hakuna rais alifanya toka Kenya hii iumbwe. Ndani ya miaka 3 Mheshimiwa Ruto ameajiri walimu 100,000, 100,000 teachers, na wengi wameletwa hapa hapa nyumbani kwa sababu anajali elimu ya mtoto wa pwani. Hiyo ni sababu ya tatu. Hapo hapo kwa elimu, ukiangalia mashule mengi kabla William Ruto hajakuwa rais, haina tofauti na maori ya ng'ombe. Ndani ya miaka 3 serikali ya William Ruto imejenga madarasa mapya zaidi ya 23,000 Kenya mzima, na hapa pwani tumepata madarasa mapya. Nyinyi ikiwa nitawakumbusha, wakati Mheshimiwa Ruto anakuja kuomba kura 2022 hapa pwani, alisema kwamba haiwezekani kwamba Wakenya wako aina mbili. Viongozi wenyu wakiwa wagonjwa wanapelekwa hospitali za kifahari kwa sababu wana bima ya afya, insurance. Lakini Mkenya wa kawaida akiwa mgonjwa alikuwa aidha auze ng'ombe, shamba lake ama aitishe mchango wa harambee. Na William Ruto akasema haiwezekani. Ikiwa yeye rais ataenda hospitali ya kifahari, Mkenya wa kawaida, mama mboga, kijana wa bodaboda, pia naye lazima kuja na mfumo ambao utamfanya aende katika hospitali ya kifahari. Na alipokuwa rais, baada ya kutangazwa, akaja na mfumo wa SHA. Rais ni memba wa SHA, mimi ni memba wa SHA, na Mkenya wa kawaida pia ni memba wa SHA. Hakuna ubaguzi tena. Ile hospitali mimi naenda, ndo hospitali huyu mama ataenda akiwa mgonjwa. Kuleta usawa. Leo hii harambee za kuchangisha bila hospitali zimepungua. Leo hii hakuna tena kuuza mashamba yetu, ng'ombe zetu, mifugo yetu eti kwa sababu tunalipa bili ya hospitali. Kwa sababu gani? Kwa sababu William Ruto ameleta mfumo wa SHA. Kile ambacho ni ufanye ni ujiandikishe kama memba. Mambo mazuri si mazuri ya? Yateka ama hafanyi kitu? Yatekeleza hatekelezi? Mheshimiwa Ruto wakati anatangazwa kuwa rais, kulikuwa na maandamano mengi sana. Watu walivaa masufuria kwa kichwa kwa sababu bidhaa za kawaida za nyumbani zilikuwa ghali. Hii unga pakti mbili, unga wa mahindi pakti mbili, pakti ya kilo 2 ilikuwa ni zaidi ya 200, 250, 280. Lakini kwa sababu ya mikakati kabambe iliyoletwa na Mheshimiwa Ruto, leo hii ukienda duka lolote hutaweza kupata unga ambao unaenda zaidi ya 200. 200 sasa ni mia ngapi? Mia ngapi? 150. Kutoka 280 mpaka 150. Yatekeleza tekelezi. Leo hii hawa wakulima, na kitu ambacho William Ruto alifanya mpaka unga uko bei ya nafuu, alifanya hivi. Mkulima wa Kenya alikuwa akienda shambani ama akienda dukani anauziwa mbolea gunia moja kwa 7,000 katika serikali ya William Ruto. Mnisikize kwa makini. Ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta, mkulima hapa Kenya alikuwa anauziwa mbolea gunia moja 7,000. Leo hii ndani ya serikali ya William Ruto, gunia lile lile ambalo Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 7,000, Mheshimiwa Ruto anauza kati ya 3,500, 3,000 ama 3,500. Na ndo maana mkulima wa Kenya amepata nafuu, nafaka inazaliwa kwa wingi, na ndo maana bei ya bidhaa za nyumbani zimeshuka. Hiyo ni mikakati ya nani? Mikakati ya William Samoei Ruto. Ndio maana sisi tuna sababu. Sababu ya mwisho ambayo nitasimulia hapa, nataka nisisitize hii mambo ya ardhi hii wa Pwani. Nataka nisisitize mambo ya ardhi, manake hilo ndo donda sugu hapa Pwani. Ndo donda nini? Kwa hivyo, kwa sababu hizi zote tunasema nini? Mheshimiwa William Ruto nini? Nini? Tutam. Na mimi nataka niwaambie wa Pwani, saa hii kuna watu ambao wanampinga Mheshimiwa William Ruto, lakini tunajua hasidi hana sababu. Hasidi hana nini? Hana sababu. Wajua, baada ya haya yote mazuri mazuri kutufanyia sisi Pwani, wakati umefika tufanye nini? Turudishe mkono. Manake wahenga wanatuambia kwamba nyege ni kunyegezana. Ana nyege ni nini? Na imani ni kutiana.
Kwa hivyo tutanyegezana na tutatiana amani, lakini imani, lakini si ndio? Ametufanyia mengi, na sisi kama wapwani tunasema kwamba tarehe 10 mwezi wa 8, kuje jua kuje mvua, rais ambaye tutamchagua tarehe 10 mwezi wa 8 ni nani? Ni nani? Wapi tutam ya Mheshimiwa Ruto hapa? Nani? Wapi, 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 wapi? Mimi nataka niwaombe viongozi wetu wa mashinani, ujumbe huu pelekeni kule, manake wale ambao wanakuja kumpinga Rais Ruto hapa hawana ajenda yoyote ya mpwani. Ukimuuliza wale watu ambao wako opposition, ukiwa rais una mikakati gani ya mpwani? Hawana chochote. Ajenda yao ni moja peke yake, kumtoa William Ruto. Hiyo sio ajenda ambayo mpwani anataka. Tunataka rais ambaye ana ajenda ya pwani, mashamba, mambo ya affordable housing, masoko yetu. Yule ndiye mtu ambaye tutamsikiliza, na hakuna mtu mwingine ana ajenda nzuri ya mpwani kushinda Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ni sawa? Nduru, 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 nduru kwa Ruto. Wapi nduru kwa Mheshimiwa Ruto? Kwa hivyo wakazi wa Mombasa na wakazi wa Pwani, nataka nikienda Taveta, nikienda Taita Taveta, nipeleke ujumbe kule kwamba Mombasa imesema nini? Mombasa imesema nini? Nikienda Kilifi kesho, nikipeleka salamu za Mombasa, niseme Mombasa imesema nini?
Two term.
Tukienda Lamu kesho, tuambie wakazi wa Lamu msimamo wa Mombasa ni nini?
Two term.
Tufunge mchezo, tungoje maendeleo ya awamu ya pili ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nikimalizia kabisa kabisa kabisa, ni mambo ya vitambulisho. Mambo ya nini? Vitambulisho.
Vitambulisho.
Kitambulisho, nimezungumza mambo ya tarehe 10 mwezi wa 8. Tarehe 10 mwezi wa 8 hatuwezi kuingia tarehe hiyo pasipo kubeba silaha yetu. Na silaha yetu ni nini? Silaha yetu ni nini? Hapa Pwani kura zetu ni milioni 2. Tunataka ifikapo mwakani, wakati tunaenda uchaguzi, kura ya Pwani iwe ni kati ya milioni 3.5 ama milioni 4. Tukifanya hivyo tutamsaidia Mheshimiwa William Ruto asubuhi na mapema kuwa rais. Lakini tukibaki na zile milioni 2 itakuwa tuna kibarua kikubwa. Kwa hivyo nataka niwasihi wa Mombasa, nataka niwasihi wa Pwani kwamba kuna program ambayo kina Mama Zamzam watakuja wataileta mashinani. Hawa wabunge wetu wote hawa watakuja kule mashinani kuhakikisha kwamba mwenye kitambulisho ambaye hajachukua kura ameandikishwa na amechukua kura, ili Pwani hii tutoke milioni 2 mpaka tuwe katikati ya milioni 3.5 ama milioni 4. Ni nani anasema kura ya Pwani iende juu?
Iende juu.
Kura ya Pwani ibadilike, sibadilike? Na tukifanya hivyo asubuhi na mapema, William Ruto atachukua kipindi chake cha awamu ya pili.
Ibadilike.
Mwenyezi Mungu awapatie baraka zake na mupeleke ujumbe huu kule mashinani, muwe majeshi kamili ya nani? Ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asanteni sana watu wa Nyali.